Leo ninataka nizungumze habari ya janga hili ambalo limeikumba dunia na kila mtu sasa hivi yuko katika hali ya hofu na wasiwasi kwa ajili ya janga la mlipuko wa kirusi hiki cha ugonjwa wa corona. Mimi kama mtumwa ambaye imempendeza Bwana kuniinua na kuniweka kuwa kiongozi wenu wa kiroho, ninajali afya zenu kiroho, lakini pia kimwili. Leo sidhani kama ninahubiri, nataka tu nizungumze na wewe mambo halisi yanayoendelea. Hatuwezi kuyanyamazia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba Biblia inazungumza juu ya kila kinachoendelea katika maisha ya mwanadamu. Na leo nakujia na ujumbe wa matumaini. Bwana Mungu wako anakuambia, mimi ni Bwana nikuponyaye. Ulimwengu umegubikwa na hofu na wasiwasi kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa huu wa virusi vya corona. Sidhani kama kuna ugonjwa umewahi kutikisa dunia kama ambavyo ugonjwa huu unatikisa dunia sasa hivi. Kwa hiyo nataka leo tuzungumze habari ya ugonjwa huu wa corona. Biblia inasema nini? Na tunapaswa kufanya nini? Kwa sababu hili ni jambo linalogusa maisha yetu moja kwa moja. Na nitakupa takwimu. Maana nilizungumza asubuhi, alikuwepo daktari mmoja hapa ndani ambaye ni mtu tu mwenye ngazi ya juu katika Wizara ya Afya katika nchi yetu, akanipa takwimu zinazotolewa na Shirika la Afya Duniani, The World Health Organization, WHO. Kila baada ya masaa 24 Shirika la Afya Duniani linatoa takwimu za mwenendo wa ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo ninazo takwimu ambazo huyu daktari amenipatia asubuhi ya leo za masaa 24 yaliyopita, ili upate kuona tumesimama tukikabiliana na jitu la namna gani. Lakini mimi ninakujia kutoka mrengo wa neno la Mungu. Na kwa wale madaktari mliomo ndani, mchukuliane na mimi. Najua naingilia eneo lenu. Mimi sio daktari, na kwa hiyo sizungumzi kutoka mtazamo wa kidaktari. Mimi ni mwanatheolojia. Nataka nizungumze kutoka mrengo wa kitheolojia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka nianze kusema katika kukuondoa wasiwasi, maana kama kuna kitu nataka uondoke nacho leo ni hili: usihofu, usiwe na wasiwasi, tulia, hili nalo litapita. Na huo ndio ujumbe wangu leo, ndio kichwa cha habari cha ujumbe wangu leo. Hili nalo litapita. Hebu kila mtu sema baada ya mimi, hili nalo litapita. Hili nalo litapita. Na unaweza ukaniuliza, mchungaji, unajuaje kama hili litapita? Mbona lina maliza maisha ya watu? Nalo tumaini hilo, kwa sababu huu sio ugonjwa mlipuko wa kwanza kuupata ulimwengu. Sio mlipuko wa kwanza wa ugonjwa uliomaliza maisha ya watu. Shatokea milipuko mingi. Kwa mfano, tuna mlipuko wa ugonjwa wa malaria.
Ugonjwa wa malaria unaua hauui? Lakini tumeshauzoea, haumsikii mtu yoyote sasa hivi anapiga kelele kuhusu malaria. Lakini fuatilia takwimu za watu wanaokufa duniani kila siku kwa ugonjwa wa malaria, utashangaa. Kwa hiyo dunia ishakumbwa na janga la malaria. Kuna janga la dengue fever. Wengine mnaita dengu. Jamani, sio dengu, dengu ni chakula. Ile ni dengue fever. Homa ya dengue inaua watu. Ishatokea. Wanadamu tumepambana nayo. Imepita, wakati mwingine hujirudia, lakini at least tumecontain, tunakwenda nayo. Kuna mlipuko wa ugonjwa wa kolera, kipindupindu. Pindupindu ishaua katika nchi hii. Imepita. Sijui ni mara ya mwisho lini kwa mara ya mwisho katika vyombo vya habari nimesoma habari za kipindupindu. Imepita. Hili nalo litapita. Tushakuwa na milipuko ya magonjwa kama Ebola duniani. Ebola imetikisa. Sasa hivi hatusemi kwa sababu ni kama watu tumeshazoea, lakini kuna janga la HIV AIDS. Virusi vya ukimwi vinatafuna na vinaendelea kutafuna maisha ya watu, lakini mwanadamu anapambana nayo. Tushasikia habari ya kirusi cha Zika, Zika virus. Imetikisa sana dunia siku si nyingi, lakini sasa hivi husikii habari ya Zika virus. Nachosema ni nini? Imeshatokea milipuko ya magonjwa mengi, lakini kwa neema ya Mungu siku zote mwanadamu ametafuta njia ya kupambana na mlipuko wa ugonjwa huo. Na hata japokuwa mpaka sasa haijapatikana tiba wala kinga ya coronavirus, ninamwamini huyu Mungu wa neema ambaye ndiye chanzo cha elimu, ufahamu na maarifa yote, kwamba katika neema yake atakwenda kutufunulia tiba ya janga hili la ugonjwa wa korona. Ndio maana nasema hili nalo litapita, kwa sababu Mungu wetu anasema mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Sooner or later we will bring it under control. Haya, sasa ngoja nikupe takwimu kadhaa kuhusu ugonjwa huu wa corona. Na kabla sijaingia kwenye takwimu, nikupe facts, kweli fulani fulani ambazo unatakiwa kujua kuhusu ugonjwa huu wa corona. Amina. Jambo la kwanza, dalili zake. Dalili za msingi za ugonjwa wa corona tunaambiwa na wataalamu. Dalili ya kwanza ni homa kali. Joto la mwili na kupanda sana, unakuwa na homa kali. Sasa tunajua kuna magonjwa mengine yanaweza kukupa homa. Malaria inaweza kukupa homa, flu, mafua ya kawaida tu yanaweza kukupa homa. Kwa hiyo unapopata homa ghafla usianze kuhaha kwamba tayari nina ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ya kwanza ni homa kali. Ya pili ni kukohoa, wanaita dry cough. Kile kikohozi ambacho hakina kikohozi. Unakohoa tu, unakohoa tu. Dalili ya tatu ni kupumua kwa shida, kwa sababu inapoendelea inaathiri mfumo wako wa hewa uko mapafu, inakupa ugonjwa wa pneumonia. Kwa hiyo mtu anafika mahali anaona anapata shida ya kupumua, shortness of breath, breathing difficulty, moja ya dalili. Sasa ukiona unazo dalili zote hizo, a combination, mjumuiko wa dalili zote hizi, jambo la kwanza, jaribu kuepuka kugusana na mtu yeyote mwingine ili usimwambukize. Okay, ngoja kwanza. Najua mimi kama kiongozi lazima niwaandae, sawa eh?
Mpaka hivi tunavyozungumza, na nitaingia kwenye takwimu, taarifa tulizonazo ni kwamba ugonjwa wa corona haujaingia kwenye nchi yetu ya Tanzania bado. Ndio taarifa tulizonazo, sawa eh? Kwa don't freak out. Napokuambia hivi sasa mchungaji ndo tu sasa nikitoka hapa sasa nikikohoa tu kidogo ndio na corona hatuna bado. Lakini haina maana kwamba haitaingia. Ndio maana nakuandaa. Sawa jamani? Upate ufahamu, kwa sababu ufahamu ni nguvu. Knowledge is power. Ujue nini cha kufanya. Amen. Kwa hiyo ukijikuta una dalili hizo, jambo la msingi la kwanza, avoid contact with others. Epuka kugusana na wengine. Halafu tafuta msaada wa tiba haraka sana. Tunaambiwa kwamba wale wanaowahiwa kugundulika kwamba wana homa hiyo kwa mapema na wakaanza kupata tiba, na wanatibu kwa symptoms, matatizo mengine tu, kirusi chenyewe hawajui namna ya kutibu, lakini vile vitu vingine inavyokusababishia wanaweza katibu hivyo. Sasa kadri mapema utakavyogundulika na kuanza kupata tiba, ndivyo ulivyo katika nafasi ya kupona na kurehemu maisha yako zaidi. Kadri unavyochelewa ndivyo unavyojiweka kwenye hali hatarishi zaidi. Kwa hiyo Watanzania, acheni ule ugumu wenu wa kutafuta tiba mapema. Watanzania wana tabia ya kukaa mpaka hali imefika sasa hali ngumu, ndio anakumbuka kwenda hospitali. Alafu mwambie, hebu kila mtu asema halafu. Halafu acha kuwa na kiroho cha kijinga. Oh, nimefunikwa na damu ya Yesu, nimejaa Roho Mtakatifu, mimi sipimi, sina, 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 sina. Wewe achana na ujinga. Sawa jamani? Na hilo unaambiwa na mchungaji wako mwenye imani na anafahamu anachosema. Sawa jamani? Acheni ulokole. Coronavirus haifahamu ulokole wako. Narudia, usilete ulokole kwa coronavirus ikitokea, kwa sababu yenyewe haijui kwamba wewe ni mlokole. Wewe utabaki tu hapo unaimba I'm covered by the blood of Jesus, alafu tutakuzika. Alafu tutakuzika tumejigubigubi kujikinga. Hata ile raha ya pambio zile za tusiende huko. Nafikiri mnanielewa eti eh? Si mnanielewa jamani eh? Mimi sinawapenda, sinawaambia ukweli jamani. Fact, tunaambiwa kwamba mtu anayepata ugonjwa huu anaweza akawa nao kati ya siku 2 mpaka 14 kabla haijaonyesha dalili yoyote ya kwamba anao. Maana yake mtu anaweza akawa nao wiki 2 nzima, hajui kwamba anao, lakini anaendelea kuambukiza wengine, kwa sababu hata kabla haijadhihirika kwake kama anao, tayari ana uwezo wa kuambukiza wengine. Ndio maana sasa ni muhimu sana, tutaingia sasa kwenye eneo la tahadhari ya kuchukua ili kujikinga. Tuko sawa jamani eh? Bwana Yesu asifiwe. Najua I am a realist. Mimi ni mtu naye kwenda na uhalisia. Ningaliweza kuja hapa Kipentekoste tunakwambia watu wa Mungu, alafu naongea na ile lugha ile ya kiroho, tufunge sana, tumtafute Bwana. Bwana atakwenda kutufunika na utukufu wake, korona itakaa mbali na sisi. Inaweza ikapiga vibaya sana. Kwa hiyo tujiandae. Amina. Mimi nakupenda, lazima nikwambie ukweli. Narudia, coronavirus haijui ulokole wako. Bwana wako Yesu ndiye anayejua ulokole wako. Kaa vizuri naye, ili akiruhusu uondoke nao uende kwake. Oho, shauri yenu. Mimi nitakuja kusimama mbele za Baba, nitasema Baba, niliwaambia. Nina jukumu kama kiongozi wenu kuandaa na mambo halisi yanayotokea kwenye maisha. Amen. The church is not an island. Kanisa sio kisiwa. Tena kwa taarifa yenu, ikilipuka hapa tunafunga kanisa. Na hilo nalo ni jambo la kiroho kufanya.
Mimi unafikiri mimi nitawaita hapa ikisemekana leo Dodoma imeingia? Naambia kaa huko huko nyumbani kwenu. Sana sana nitawaita hao vijana wangu wa kamera, nitakuwa nawapiga sermon kutoka chumbani kwangu kule Kisasa. Wewe unaenda, wewe nunua bando tu. Neno nitaendelea kukupiga, sawa? Lakini kupitia mtandao. Mambo ya kuja kukutana hapa, a. Imani ninayo sana, lakini akili pia ninazo. Na nimepewa ili nizitumie. Kama nilivyosema mwanzo, kupata kirusi hicho haina maana kwamba moja kwa moja sasa wewe ndio utakufa. Usihahe. Inaweza ikatibika na ikaondoka. Nitakupa statistics sasa hivi. Last fact nataka nikupe. Inasemekana kwamba mtu mwenye kinga ya mwili iliyo dhaifu, mtu mwenye historia ya matatizo ya mapafu na kupumua, mzee wa miaka 70 na kuendelea, wako katika hali hatarishi zaidi ya kufa wakipatikana na ugonjwa huo kuliko mtu ambaye kinga yake iko vizuri, ana afya nzuri, bado ni kijana. Amen. Sasa mimi nimeanza kupata mvi, sijui ndio niko naelekea elekea karibu na wale ambao wakipata wataondoka mapema, mimi sijui. Ndio maana nataka kuwa mwangalifu. Tahadhari za kuchukua. Sema tahadhari. Tuchukue tahadhari kuepuka ugonjwa huu. Tahadhari ya kwanza na muhimu sana, tufuatilie matangazo tunayopewa na mamlaka za afya na serikali katika nchi yetu. Kwa sababu Wizara ya Afya masaa 24 wako kazini, wanamonita mwenendo wa ugonjwa huu, na kuna matangazo ya mashauri na maelekezo serikali inatupa mara kwa mara. Fuatilia vyombo vya habari kwa kila namna uwezavyo ili ujue unatangaziwa nini, na unachotangaziwa fanya kama unavyoshauriwa. Nipeni basi amina jamani. Serikali ikiamka ikatangaza leo watu wote, waumini wote, leo msikusanyike makanisani, kaeni nyumbani. Tafadhali usije kanisani, kaa nyumbani. Kuna raha gani kuja hapa na sadaka yako alafu unakuja kufia hapa madhabahuni? Kaa nyumbani. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza, fuatilia maelekezo ya mamlaka husika, wataalamu wa afya katika nchi yetu na serikali yetu, kwa sababu wanajali usalama wa raia, na wanachotuambia tufanye ni kwa sababu wanataka tuwe salama. Fuateni maagizo. Sawa, watu wa Mungu? Wala msianze kukemea, oh, shetani amejiinua, sasa anatufungia kanisa. Shetani hajajiinua lolote. Ni tahadhari tu ya kawaida. Muda tu utafika, tiba ikishapatikana, kirusi kikishadhibitiwa, mtarudi nyumbani mwa Bwana. Kwani Mungu anahama? Mungu ahami, yuko hapa hapa tu siku zote. Halafu sasa yeye ni Mungu aliyoko mahali pote, hata hapa hapo chumbani kwako, hata usipoteremka kitandani, ukiamua kuwa na ushirika na Mungu, yuko pale pale, utakuwa na ushirika naye. Sema amina. Na wala sio lazima umsikilize mchungaji Ole anahubiri ati ndio ujisikie leo umekutana na Mungu. Unaweza ukasoma Biblia yako mwenyewe, ukiamua unaweza ukajihubiria pia mwenyewe, ukajiombea mwenyewe, ukajitabiria mwenyewe, ukajibandikia mikono mwenyewe, ukajitolea sadaka mwenyewe, ukafanya kila kitu mwenyewe, na ibada ikawa imekwenda tu sawa. Kwa hiyo fuateni maelekezo tunazopewa na mamlaka husika. Sawa jamani, watu wa Mungu? Nisaidie kumkumbusha huyo mwenzio, mwambie fuata maelekezo toka mamlaka husika. Jambo la pili la tahadhari, osha mikono yako Kwa maji na sabuni, kwa sababu kirusi hiki kinaambukiza zaidi kupitia mikono. Unaposhikana na mtu mwenye ugonjwa huu, unachukua virusi hivyo kwenye mkono wako. Ndio maana pia tunashauriwa tuondokane na ile tabia ya kugusagusa uso wako, kwa sababu kirusi hiki cha ugonjwa wa korona unapita kwenye mdomo, unapita kwenye pua, unapitia kwenye macho. Kwa hiyo ukishachukua kwenye mkono wako kwa namna fulani, ukigusa mdomo au pua au macho, ndio unaingiza hivyo virusi mwilini, lakini vina uwezo vikaingia kwenye mkono wako. Kama huo mkono hujapeleka huku usoni, ukaenda ukanawa kwa maji na kwa sabuni vya kutosha, vile virusi vikaondoka na bado ukawa salama. Watanzania wengi hatuelewi kitu kinaitwa sanitizer. Kuna huwa I don't know even sanitizer what to call it in Swahili. Madaktari mnisaidie. Kuna vitu fulani vichupa chupa vya kujipaka wanauzaga madukani, ina ni kama kalotion fulani aina fulani ambayo ukipaka ina alcohol ambayo inaua vijidudu vyote vya magonjwa. Unakuwa na tabia ile, una kichupa chako kidogo unabeba mfukoni, unajipaka inaisha. Wamekuwa wanauza hapo, wangapi pengine mnafahamu kuna supermarket moja inaitwa Shoppers Plaza imeshafunguliwa hapa Dodoma. Walikuwa wanavyo, inaitwa sanitizer kwa Kiingereza, lakini nimepitia jana, wajanja wameshawahi, wameshafagia. Nikawaambia wale watu jana, agizeni sanitizer zingine kwa sababu wateja tupo. Kanunue uwe na kachupa kako, uwe unapakapaka. La msingi, jenga tabia ya kunawa mikono. Mimi kama sheria na kanuni ya maisha yangu, kama nilivyokuambia mwanzo, popote unapopita na kushikashika, vijidudu vya magonjwa na maradhi vipo vimejaa kila mahali. Kama sheria ya maisha yangu, nikirudigi nyumbani au nimekuja ofisini au mahali popote ambapo nina access na kunawa, ninaweza nikapata maji na sabuni ya kunawa mikono. Maana huko kote nilikopita sijui nimeshika nini, nimebeba nini kwenye mikono yangu. Kama kanuni ya maisha yangu, napofikaga nyumbani, kabla sijafanya kitu chochote, moja kwa moja bafuni, maji na sabuni, unanawa mikono. Ni tabia tu ya kawaida ya kujiepusha na matatizo mengine ya kuharisha harisha na nini na nini. Kwa sababu kuna vitu vingine umekuwa umebeba, wewe unakimbia tu nyumbani moja kwa moja kwenye friji, sijui unachukua, sijui ndio zabibu zako ulikuwa umezisahau, unaanza kubugia, unaanza kubugia, utaharisha wewe. Jenga tabia ya kunawa mikono. Ni njia mojawapo sana ya kumaliza matatizo mengi tu ya magonjwa ambayo yangeweza yakakuambukiza. Nawa mikono kwa sabuni na maji. Tena wanasema sugua huo mkono na sabuni na maji kwa muda usiopungua sekunde 30. Nawa mkono vizuri. Ni tahadhari nzuri sana na inasisitizwa kote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Epuka kugusagusa uso wako na avoid physical contact with others. Sasa hapa nisikilizeni. Kwa sababu leo, mwambie mwenzio, leo mchungaji anatupa utaratibu mpya. Mwambie anavuruga upendwa wetu kabisa leo. Kuanzia leo mpaka hapo mtakapotangaziwa vinginevyo, na washauri acheni kusalimiana Bwana asifiwe zenu kwa kushikana mikono. Acheni. Na hilo nalo ni la kiroho. Baba mchungaji, hebu njoo tufanye mazoezi kidogo hapa, tuwafundishe watu namna mpya ya kusalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuache kusalimiana kwa kufanya nini? Ni tahadhari tu. Sawa? Unaweza tu kama unajua tena lazima mchungaji, Bwana asifiwe. Inatosha. Haya, hapa hapa kwenye kiti fanya mazoezi. Tufanye mazoezi. Bwana asifiwe. Bado hatujamaliza mchungaji. Ziko design mbalimbali. Kila mtu apewe test yake anavyopenda.
Tumesema virusi vinahama kwenye mkono, vinaingia kwenye mkono, na kwa sababu mkono kwa namna yote tu utapeleka huku usoni na ndio unaingiza virusi sasa kwenye mwili. Inashauriwa pia kama ni lazima mgusane, maana wengine mnawashwa lazima, yani husikii kama mmesalimiana msipogusana. Basi sasa twende kiwiko kwa kiwiko. Mpendwa, Bwana asifiwe. Tufanye tena mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi kirusi kilichoingia hapa kipande kuja wapi? Mdomoni. Sawa? Mkitaka kuwa machali chali zaidi, fanyeni kile mzee wetu juzi rais wa nchi alituonyesha pale Ikulu wakati anasalimiana na Baba Sharifu, nani yule? Seif Sharifu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Ila angalia usimtegue mwenzio mguu. Inatosha baba mchungaji. Au ngoja tufanye moja ya mwisho wacheke kabisa. Kuna niliona watu wengine wa jinsia moja wao wenyewe imewapendesha zaidi, wanakuja zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunachosema sasa hivi inashauriwa kuepuka kushikana mikono, kwa sababu kushikana mikono ndiyo njia kubwa zaidi ya kupitisha maambukizi ya ugonjwa huu. Tuko pamoja? Unapokuwa unakohoa, pata tissue paper au kama ni handkerchief yako, funika mdomo wako na pua kama unajikuta unapiga chafya au unakohoa ili usiweke kwenye hewa vile virusi mtu aliye jirani yako akavifuta. The issue ni kwamba be mindful of others, wafikirie wengine. Sawa jamani? Ikitokea umeshakuwa nao, unapojikuta unakohoa, hata watu kwa kawaida ni ustaarabu. Unapopiga chafya ya kawaida tu, nyewe wa Tanzania acheni wa ushamba. Ksia! Ksia! Huo ni ushamba, ulishapitwaga na wakati. Hiyo ilikuwa inafanyikaga ile enzi zile za 19 kweusi. Kwenye karne hii ya 21, kama una kitambaa unafanya nini? You cap your mouth. Au tumia kitambaa, pigia chafya kwenye kitambaa. Kama huna kitambaa, huna nini, afadhali hata uende hivi. Funika kuzuia virusi kumrukia mtu mwingine. Amina. Aya, nimalizie na kuwapa takwimu. Sema takwimu. Ili uone kwamba hivi vitu tunavyozungumza ni serious, sio vitu vya kuchezea. Kama nilivyosema asubuhi wakati nilipomaliza kuongea somo hili, kulikuwa na daktari mmoja amekaa pale. Yeye ni mkurugenzi wa nadhani wa training ya staff kwenye wizara yetu ya afya, ni mtu tu yuko kwenye nafasi yake nzuri. Akafurahi kwamba mambo haya yanasikika makanisani. Maana sisi wachungaji tunapendaga tu kuhubiri mambo ya imani na kiroho, hatugusi maisha halisi. Mimi ni mchungaji halisia, tuna janga liko mbele yetu, lazima tulifahamu na tukae tayari kukabiliana nalo. Amina. Akatusaidia kutupa takwimu za masaa 24. Akatuambia kila baada ya masaa 24 WHO, shirika la afya duniani, linatoa takwimu za mwenendo wa ugonjwa huu wa virusi vya korona ulivyo duniani. Kwa hiyo kuna takwimu alitupa, ngoja nikupe tu baadhi ya mambo yaliyo kwenye takwimu hizo ili uone kwamba tuko kwenye very serious situation. Kote ulimwenguni idadi ya watu ambao wameshathibitishwa kuathirika na virusi vya ugonjwa wa korona ni watu 142,539. 142,539 kote duniani wamethibitishwa. Maana yake kuna wengine hawajathibitishwa bado. Namba ni zaidi ya hapo. Hawa ni wale ambao medically confirmed. Tuko sawa eh? Sasa sikiliza hii ndio mimi ilinitisha kidogo. Kati ya hao ambao wamethibitishwa within the last 24 hours, wamethibitishwa katika muda wa Masaa 24 uliopita ni watu 9,769. 9,769 people confirmed within the last 24 hours. Sijui kama hizo takwimu zinazungumza na wewe. Haya, tuendelee. Katika wagonjwa wote hao walioko China, ambako ndiko ugonjwa ulikoanzia, ni watu 81,021 tu. Sasa kuna kitu very interesting here, na nadhani nakubaliana na ujumbe niliohubiri leo kwamba tumaini liko. Tunajua huu ugonjwa umeanzia wapi? China. Sasa sikiliza takwimu za Shirika la Afya Duniani. Tumeambiwa katika masaa 24 yaliyopita wameongezeka wagonjwa wapya 9,769. Katika hao walioongezeka kutoka China, ndani ya China katika muda wa masaa 28 yaliyopita ni watu 18 tu. Watu wangapi? Maana yake kule China hii kitu inafanya nini? Inashuka. Kumbe inawezekana kuicontrol. Sasa mimi sio mtaalamu wa afya, sijui wa China wanafanya nini, lakini trend inaonyesha kwamba kule China kulikoanzia kunafanya nini? Kunashuka. Kunakolipuka zaidi sasa hivi ni kule nchi za Ulaya, hasa Italy. Huko ndiko kunakolipuka zaidi. Haya, tuachane na hizo. Ngoja nikupeleke kwetu Afrika. Huko ndo tuko, huko kwingine kwenye nchi zingine tuachane nazo. Ngoja nikupeleke kwenye takwimu za Afrika. Confirmed cases, suspected cases na death. Sikiliza kwa makini. Nchi za Afrika kwanza ni sijakupa statistics inasema mpaka sasa nchi zaidi ya 130 kote ulimwenguni ishashambuliwa na virusi vya corona. 130 something and 31 zina ukimwi. Afrika nchi zifuatazo zimesharipotiwa kuwa na ugonjwa wa corona. Algeria wagonjwa 26 na wawili wameshakufa. South Africa wagonjwa 17, hakuna aliyekufa. Senegal wagonjwa 10. Hizi ni takwimu za masaa 24 toka sasa. Tuko pamoja eh? Senegal wagonjwa 10, hakuna aliyekufa. Burkina Faso wagonjwa wawili, hakuna aliyekufa. Cameroon wagonjwa wawili, hakuna aliyekufa. The Democratic Republic of the Congo wawili, hakuna aliyekufa. Nigeria wawili, hakuna aliyekufa. Cote d'Ivoire moja, no death. Ethiopia moja, hakuna kifo. Gabon moja, hakuna kifo. Ghana moja, hakuna kifo. Guinea moja, hakuna kifo. Kenya moja, hakuna kifo. Togo moja, hakuna kifo. Tulikuwa tunasema Afrika Mashariki tuko salama. Sasa Afrika Mashariki iko Kenya moja. In fact, na leo alfajiri nadhani haijaingia hivi kwa sababu hizi takwimu labda ziliandaliwa jana. Leo kwenye taarifa ya BBC nimesikia Uganda pia. No, Rwanda, sorry. Rwanda ameconfirm mmoja. Sasa si unajua hawa ni jirani zetu hawa eh? Kwa hiyo huyu mdudu hayuko mbali na sisi. Kwa hiyo tunaposema tuchukue tahadhari, inaingia akilini kabisa. It's a responsible thing to do. Lakini bado nasema Sio mwisho wa dunia. As world citizens, we will get over this. Hili nalo litapita. Tutashinda tu kwa sababu tunaye Mungu. Nimalize.